Habari, jina langu ni Swaiba Hassan Jiriwa. This is Jiriwa's Tech TV. Karibu tena, lakini kumbuka kubonyeza alama nyekundu hata chini ya video hii, yani subscribe, alafu kisha ukabonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kupata taarifa zote za mambo yanayojiri hapa Jiriwa's Tech TV. Langu jina ni Swaiba Hassan Jiriwa. Leo nitakuelekeza namna ya kuifanya Android yako ama smartphone kuwa na spidi ambayo unaweza ukaitumia quick, yani pasipo kustacking. Sawa. Tukiangalia leo katika Android yangu hapa, hii inaonyesha na stack ni slow, sawa. Si tu, lakini simu nyingi watu hawajui namna ya kuweza kuweka sawa. So step by step. So cha kwanza kabisa tutakuja kuanza katika setting. Utatakiwa kuingia katika app ya setting au setting ya simu yako hii, halafu uta scroll down huku kwa niaba ya kutafuta hii about phone, hii sehemu hii about phone, uta click about phone. Sasa ukisha click about phone, unakuja chini unahesabu, kuna custom building vision, kuna building number, kuna kernel vision. So uta skip 1 2 3, utakuja hapa number 3, utatakiwa ubonyeze hapa mara tatu. No, hapa base division. No. Okay, ni hapa tukiwa tubonyeze kwenye building number hapa, tushabonyeza ya hapo tayari, you are now developer. Hapa tayari kuna faili tumelifungua ili liweze kujitokeza hapa. Tukirudi nyuma tayari hii option hii haikuwepo, tumeirudisha kutoka kule. Sasa namna ya kufanya, make sure huku ikiwa off, make sure iwe on hivi. Kuna vitu vya kuseti vile vitatu hapa, selecting the tune time, alafu enable Bluetooth HCUQ, no, so skip direct mpaka huku chini utakuta sehemu ya Windows animation ni hii hapa, sehemu ya Windows animation hivi. Utakuja utaselect hapa, amekuwekea 1, utaselect 0.1, alafu hapa chini pia make sure unaweka 0.1 na hapa pia unaweka 0.1. So simu itakuwa quick kwa kila kitu, itakuwa quick kwa kila kitu. Vuta picha hapa, tunarudi quick quick, yani ule uzito unapungua, sawa eh? Uzito unapungua. Kwa mfano tufanye, tunaingia kwa app fulani alafu check, no, not WhatsApp. Umeona hapa ni kwamba kuna baadhi ya message, lakini ule uzito unapungua, inakuwa inafungua quick na unavyotarajia, sijui unaona. Lakini pia ukitaka iwe nzito, kuna wengine hawataki iwe faster, unaenda kule kule katika setting, uta click setting, alafu hapa kama tusha developer itakuwepo hapa developer, kisha toka fresh, unarudisha kwa kupitia Android kule. So tunakuja tena hapa katika Windows and Merges, samani hapa tuta save labda tu save 10, sawa. Alafu na hapa chini translation tuta save 5, alafu animation tuta save 10, no modulation tuta save 5. Kwa hiyo namna ya kutumia unaona inavyokuwa stacking, kurudi nyuma, unaona eh? Ukitaka kufungua sehemu umeona inavyojivuta eh? Yeah. Hivyo kwa mfano tukirudi tena umeona eh? Lakini sasa wewe unataka iwe quick, Hapa ipo slow, very slow, una slide kwa nguvu unafanyaje, lakini ipo slow. So tutakuja tuanza hapa, tutaweka 0.7.5 na hapa tutaweka 0.5, 0.5, alafu tutabak. Mzigo unakuwa upo simple and quick, simple and quick, simple and quick, like that. Okay, my name's Swaib Hassan Jiriwa. Make sure you subscribe here at Jiriwas TV. I know you are the best and you'll be best for besting things that we are uploading every day to make sure you it continues to enjoy your services.